Hali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mwijaku na Diamond Platnumz. Mwijaku yeye ameweza kuitazama video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa amelewa chakali, akiwa amelewa kinomanoma. Mwijaku baada ya kuitazama video hiyo alikuja akaandika moja ya ujumbe ambao unamhusu Diamond Platnumz. Alikuja akasema kwamba inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Mtoto wa kiume huyu anategemewa na jamii ya Kitanzania. Alafu kuna mtoto wa mtu anataka mtoto wake Mwambino. Alafu kuna mtoto wa mtu anataka mtoto wake Mwambino. Yaani kuna mtoto anataka azae na Diamond Platnumz. Moja ya video ambayo Mwijaku nafikiria haijampendeza mpaka akaamua kuandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtoto wa kiume huyo anategemewa na jamii ya Kitanzania. Alafu kuna mtoto wa mtu anataka amzalie, kuna mtoto wa mtu anataka mtoto wa Mwambino. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Mwijaku kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. DC Mwijaku bana ameamua kulivalia na yeye hili na kusema haipendezi, hiki ni kioo cha Tanzania, hiki ni kioo cha jamii, kulikoni afanye mambo kama haya, imekaaje hiyo jamani? Lakini sasa maoni yamekuwa ni mengi, kila mmoja amezungumza la kwake, wengi wao wakiwa upande wa Diamond Platnumz wakiendelea kumwanika Mwijaku. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba wewe unakaaga uchi mbele ya watoto wako wa kike, huna haya mbwa wewe. Lakini huyu hapa akasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mtoto wa kiume kutwa kufuatilia maisha ya mwanaume mwenzio, hizi ni dalili za ugese. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mtoto wa kiume kutwa kufuatilia maisha ya mwanaume mwenzio, hizo ni dalili za ugese. Lakini huyu akasema kwamba wewe uliokuwa unatembea na mitauro ulikuwa mtoto wa mbwa mwehu mkubwa wewe. Lakini huyu hapa akasema kwamba tutafute hela tupunguze hasira jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba nilitaka kushangaa likupite na hili baba, labda nikajua leo huna bando. Lakini huyu akasema kwamba huoni kama unalewa huoni kama amelewa huyo anataka kuanguka. Lakini huyu akasema kwamba mbona na wewe unachezaga na litumbo wazi, tena mtumbo umekaa kama umejazwa upepo. Akaweka emoji za kucheka. We mwenyewe ni hasara tupu, yani wewe mwenyewe ni hasara tupu. Lakini huyu akasema kwamba aibu kubwa sana hii bangi mbaya, acha tu hiyo, eti kioo cha jamii. Lakini huyu hapa akasema da Diamond bana, hata kama usanii sio hivi, mbona kina Davido wasanii wa Ulaya wengine kichupi hawajawahi kuvaa, kwa nini wewe uvae hivyo? Lakini huyu hapa akasema kwamba Lenat Mwijaku, Tanzania inakupenda na Tanzania inakupenda na watumiaji wa Insta wanajua wewe ni laidi wao. Tunajua wewe ni rafiki wa JCM. Ola, hukumu hayupo anayeweza kuhama Simba kwenda Yanga wala Yanga kwenda Simba. Hayo ni maslahi tu. Dini unaweza badili ila sio ushabiki. Lakini huyu akasema kwamba hapo ni Diamond Platnumz, sio Nasibu Abduli. Tofauti jina la msanii kama msanii na jina lake lililopewa na wazazi wake. Uwe unapunguza maneno makali Mwijaku. Lakini huyu akasema kwamba anaonekana kama amelewa vile, Mwijaku tazama vizuri. Lakini huyu hapa akasema Mwijaku wewe ni chawa tu, kama kaa kimya, ukubali wako, wewe ni Simba. Diamond Platnumz.
Kakuacha umbali ni kama ardhi na mbingu, so fumba mdomo kenge wewe. Lakini huyu akasema kwamba ukiwa huna hela lazima ufuatilie ya wenzako ili na wewe uonekane umo, kumbe wewe hauna kitu. Ukiwa na pesa unaambiwa lazima ufuatilie ya wenzako. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwa hali hii huyu ndo akashindane na kina Burna Boy, Davido na Wizkid, sio kweli, tutafute msanii mwingine. Lakini huyu hapa akasema kwamba nilichogundua MWIJAKU Maokoto anampenda sana Diamond Platnumz, mbona anayumba huyu fala. Lakini huyu akasema kwamba hakuna mtu ambaye anampenda Diamond Platnumz kama ilivyo kwa MWIJAKU. Naambiwa hakuna mtu ambaye anampenda Diamond Platnumz kama MWIJAKU jamani. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.